Kwanza kabisa namshukuru Mungu kabisa tunamrudishia Mungu utukufu. Hatuwezi kuchukua utukufu wa Mungu. We cannot share the glory of God. So all the glory to God. Secondly, namshukuru mama yangu pamoja na kwamba amefariki, rest in peace, lakini alijenga msingi mzuri wa Mungu kwenye maisha yangu. And third, I thank my sister and my son ambao wamekuwa wakiniombea na kunisupport. Tatu, namshukuru Evelyn Wanjiru kutoka Kenya na ndugu zangu wa Kenya kwa sababu tumeshirikiana, bila kusahau kwaya ambayo tumeshirikiana nayo, na washukuru watu wote ambao tumekuwa sehemu ya wimbo huu kufanyika kwa baraka. Ninalo neno moja tu la kuambia rafiki zangu. Mimi nilianzia upande wa kuwa mvuta bangi, nilikuwa mtu nisiyefaa, lakini Mungu amenisaidia, nimesimama tena. Kwa hiyo ninaamini hiki sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Mungu. Awatia moyo kwamba Mungu ni mmoja na anaweza kubadilisha maisha yetu. Kama ameweza kunibadilisha mimi na nimekuwa mfano, anaweza kubadilisha maisha ya kila mmoja wetu. Na hii ni sauti tu kwa kanisa. Usimtazame mtu kwa macho ya kibinadamu. Inawezekana wengi wamenipiga kwa sababu ya tattoo, lakini Mungu huwa anavichagua vinyonge ili kuviaibisha vyenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. So all the glory to God. Asante sana dada Dina, EFM.